Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Le Babas. Upande wangu wa kushoto ambapo kwako wewe ni upande wa kulia ukitutazama, niko na diwani wa Machame Magharibi, wanamuita mbunge wa Machame Magharibi, wananchi wake, Martine Munis. Yeye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia jana baada ya kuposti kwamba ana mpango wa kwenda mahakamani kwa ajili ya kuitaka mahakama isitishe uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba.
Hatuwezi tukaingia kwenye uchaguzi wakati tunajua kabisa tuna janga la kitaifa, janga la kimataifa ambalo ni ugonjwa wa corona. Kwamba leo tunapozungumza uchaguzi, uchaguzi ni mchakato. Ni mchakato ambao unahusisha fedha nyingi za maandalizi na baadaye uchaguzi wenyewe. Sasa tayari tuna janga. Leo hii tunapozungumza kwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi tunapozungumza ni kuanzia mchakato wa ndani ya vyama ambao unahusisha watu ambao wanaenda kukutana kwenye ukumbi mmoja, watakaomchagua diwani, watakaopendekeza jina la diwani, lakini jina la mbunge, jina la rais kwa vyama vyote vilivyosajiliwa hapa nchini. Sasa leo tuna hili janga kwamba hawa watu utawakusanya kwenye ukumbi gani, na hawa watu wanapoenda kukusanyika ndio hii ambayo inaleta madhara ya janga hili la corona. Mimi nilitegemea kwa sababu tuna vyama vyetu vya upinzani, nilitegemea kwamba wao wameshaona mbele kwa ajili ya kusimamisha hili, au wanaharakati kwamba kuishauri nchi, kulishauri taifa ili kuweza kuona kwamba nini cha kufanya. Lakini nimeona kwamba wamepiga kimya mpaka sasa hivi. Mimi kama mwananchi huru kabisa ambaye sijatumwa na mtu yoyote wala sijashawishiwa na mtu yoyote, lakini kwa umma ambao unaonizunguka wananchi wamenishauri kwamba ni vizuri kwenda kufungua kesi mahakamani, kwa sababu serikali haiwezi kuamka asubuhi ikasema kwamba imesitisha uchaguzi. Uchaguzi ni swala la kisheria, ni swala la kikatiba. Kwa hiyo hapa ni kwenda kuiomba mahakama itoe tafsiri sahihi kwamba kuitaka serikali isitishe maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Martine Munis, wewe ni diwani unatokana na Chama cha Mapinduzi, yani CCM, lakini kuna wakati pia mwezi uliopita, wakati kama sio wiki tatu zilizopita, wakati mbunge wa jimbo la Hai ambapo wewe unatoka akiwa jukwani alishawahi kutaja miongoni mwa watu ambao wanafanya siasa chafu katika jimbo la Hai. Hauoni hichi unachokifanya ni mwendelezo wa siasa hizo ambazo zinaitwa ni siasa chafu, ili mradi tu chama chenu kiendelee kuongeza muda kuwepo madarakani katika hii awamu ya miaka mitano ya kwanza?
Tunapojadili swala la kitaifa ni tofauti sana na swala la Hai. Tunajadili afya za watu na uhai wa watu, kwamba ile sio jambo la kisiasa, ili ni swala ambalo linawahusu Watanzania wote. Kwa hiyo kama ni kwenye siasa hizo za namna ambazo ulizozungumza, kwanza mimi siendeshi siasa chafu. Siasa zangu ni safi ambazo zinalenga maendeleo ya wananchi. Ndio maana ukinikuta kwenye ugomvi nitakuwa nagombana na mambo ambayo ni ya msingi kwa wananchi. Utakuta nagombana kwamba hela za mfuko wa jimbo hazijagawanywa mwaka wa pili, utakuta nagombana kwamba barabara sehemu fulani haipitiki, utakuwa nagombana, utasikia nagombana kwamba chama cha maziwa cha wakina mama, utakuta nagombana na swala la madarasa ya wananchi. Vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo naweza kukuta kwamba nagombana navyo. Lakini nimeweza kunikuta kwenye siasa chafu. Siasa chafu ni mtu ambaye haishi hapa kwenye jimbo letu, labda ametoka kwenye safarini kule anakuja hapa kama msafiri, wakati sisi tulimwamini kuwa mbunge. Tunaweza tukaitafsiri kwamba hiyo ndio siasa chafu. Lakini mtu ambaye tunaishi na wananchi na tunajua matatizo ya wananchi wetu hapa, ndio maana tumeanza kuliona hilo kwamba leo hii tuna janga ambalo liko mbele. Wananchi wanasema nini? Wananchi wanasema kwamba mikusanyiko ambayo tuliambiwa kwamba tuizuie, ni vizuri tukatazama mbele zaidi kwamba tusiingie kwenye hasara ya kuandaa uchaguzi mkuu wakati tuna janga la ugonjwa.
Corona imekuwa ni janga la ugonjwa duniani, dunia nzima wanaijua corona, lakini hakujawahi kutokea tamko la namna hii, mwananchi tu wa nchi yoyote kuamka na kusema kwamba ataenda kuzuia au kusitisha. Hata serikali zenyewe zimebakia kimya, lakini Ulaya pia kuna baadhi ya nchi zinafanya uchaguzi kwa njia ya kielektroniki. Wewe hili wazo umelitoa wapi? Nani amekutuma Munis kufanya hivi?
Aliyenituma ni wananchi. Ndio maana nikasema kwamba mimi ninaishi na wananchi wangu. Yaani muda mwingi utanikuta Kieri, Mronga, utanikuta Uswa, utanikuta Boma, utanikuta kwa Sadala, utanikuta Maili Sita, tunazungumza na wananchi. Kwa hiyo ukisikiliza wananchi wanakuambia kabisa kwamba lazima tuwe makini na hii ugonjwa, kwa sababu huu ugonjwa ni ugonjwa ambao ni mpya. Sio jambo ambalo tuliwahi kulitegemea, ni ugonjwa ambao unaenea kwa kuambukiza kwa kasi. Kama leo hii hata kwenye nyumba za ibada kwamba tunaambia kwamba tuangalie namna ya kuingia, lazima tuwe makini na vitu kama hivi. Kwa hiyo ni vizuri kutoa tahadhari mapema. Tunapozungumza Ulaya kwamba amepiga kura kielektroniki, sisi tunapiga kwa manyo. Sasa leo hii sisi tukisema kwamba tutangaze uchaguzi, twende kwenye uchaguzi, Tume ya Uchaguzi ya Tanzania haijajiandaa kwa ajili ya kupiga uchaguzi kwa njia ya electronic. Kwa hiyo sisi lazima tushauri mapema na lazima tuielekeze serikali mapema kama wananchi ambao tuna uchungu na serikali yetu.
Vyama vya upinzani unahisi vitakuunga mkono katika hili?
Kama wangekuwa wajanja wangekuwa watu wa kwanza sana kuniunga mkono, kwa sababu wao mwaka jana walipeleka kesi mahakamani kwenda kuzuia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu walikuwa hawajajiandaa. Sasa mimi leo hii napeleka kesi mahakamani kwenda kuzuia uchaguzi mkuu kwa ajili ya afya za Watanzania. Kwa watu ambao nategemea wao wa kwanza kabisa kuniunga mkono ni wao.
Lakini ni cha ajabu, nimeshangaa wao na baadhi ya wanaharakati wananishambulia na kunitusi badala ya kuniunga mkono kwamba hili ni wazo zuri, kwamba sisi tunajadili afya wa Tanzania kuliko uchaguzi mkuu.
Unahisi labda mwaka huu wamejiandaa ndio maana hawajaungana katika hili. Lakini kingine, huu mwaka pia kwako ulikuwepo na manufaa, ulikuwepo unaenda kuchukua fedha zako za kiinua mgongo kama diwani. Hauoni kusogezwa mbele kwa uchaguzi pia kutakugharimu wewe kuchelewa kupata kiinua mgongo chako cha udiwani, au pia ndo tiketi ya kujiongezea nafasi ya kuendelea kuongoza?
Na nilichokiona kwamba watu wengi ambao wanapata shida kwenye hili ni watu ambao wanawaza maslahi yao binafsi. Mtu kama mimi ambaye siwazi maslahi yangu mimi binafsi, ndio maana sijaangalia hilo. Mimi nimeangalia zaidi afya za Watanzania, nimeangalia zaidi uhai wa Watanzania. Sijaangalia kwamba kuna nafasi, sijaangalia kwamba kuna kiinua mgongo, nimeangalia kwamba afya za kwetu sisi Watanzania, kwamba mimi nitakuwa nina raha gani wakati ninaenda kusherehekea kwamba nimepewa mamilioni ya pesa ya kiinua mgongo, wakati ndugu zangu wanazikwa, wakati Watanzania wenzangu wanakufa. Kwamba ni vizuri mimi nikiangalia kwanza uhai na afya za Watanzania, kwamba ni kitu muhimu sana kwangu kuliko fedha.
Wakati tunazungumza hili, historia ambayo sio rasmi inaonyesha ugonjwa huu huwa haudumu kwa muda mrefu sana. Unaweza usizidi mwezi hapa kama masuala ya usafi yatazingatiwa kwa kiasi kikubwa. Hauoni kuahirisha tukio kubwa kwa ajili ya siku 30 ambazo tumezichukua kama nchi za tahadhari hadi vyuo na shule kufungwa, zilikuwa zinatosha? Tusiongeze zaidi, tusitabiri kwamba ugonjwa utakuwa mkubwa kiasi kwamba tuone kwamba kuna haja ya kusitisha uchaguzi.
Sijafanya utafiti wa kutosha, lakini kwa utafiti mdogo tu ambao ukijaribu kuangalia taifa kubwa kama China, ambalo kama sio la kwanza kiuchumi ni la pili kiuchumi duniani, kwamba China mpaka sasa hivi haijaweza kudhibiti ugonjwa huu. Tunaizungumza taifa kubwa kama Italia. Italia leo asubuhi tunaambiwa kwamba kuna watu 3,000 ambao wamezikwa, wamefariki. Sasa leo hii hauwezi ukatoa tafsiri nyepesi ya haraka haraka kwamba hili jambo ni jepesi, hili jambo liliwahi kutokea likaisha. Hili jambo sio jepesi, hili jambo ni kubwa, ni jambo ambalo ni zito. Ndio maana tunajielekeza zaidi kwenye watu wale wa imani kwamba wamuombe Mungu. Lakini yale mambo ambayo tunaweza tukachukua tahadhari mapema bila kuingia hasara, ni vizuri tukayasitisha mapema, kwa sababu sione athari yoyote ya kusitisha uchaguzi hali itakapokuwa mzuri tukaenda kwenye uchaguzi. Mimi sione athari yoyote.
Na umeshafanya au ushafuatilia sheria inasemaje prosesi za kuzuia uchaguzi? Hili nalo ni moja kati ya sababu ambazo zinaweza zikapelekea uchaguzi ukasitishwa.
Unapozungumza sheria unazungumza mahakama, ambapo sheria tumezitunga sisi. Sheria zinatungwa na sisi wawakilishi wa wananchi, lakini sheria hizi zinaenda kutafsiriwa pale mahakamani. Ndio maana mimi kesi yangu iko kikatiba zaidi, na ndio maana kesi yangu ninapeleka kwa hati ya dharura. Kwa hiyo swala hili ni swala ambalo lipo wazi kabisa, kama jambo ambalo linakuwa kwamba lina athari kwenye jamii, mahakama ina wajibu wa kutafsiri kwamba leo hii sisi tumezuia mikusanyiko ya kiimani, tumezuia mikusanyiko mashuleni, kwenye vyuo na kwenye jamii kawaida. Sasa leo lazima mahakama ilione hili na yenyewe kwamba iweze kutoa tafsiri kwa serikali kwamba jambo hili tulisitishe mpaka hali itakapotengamaa kuwa nzuri.
Okay, ngoja tumpigie simu mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Dr. Charles Mahera ambaye yeye atatupa mwongozo. Je, sheria na kanuni zinasemaje juu ya hili, na je, inawezekana kama ambavyo wewe umeshauri litokee? Ngoja tujaribu kama atapokea simu yetu, tuende naye hapa moja kwa moja.
Kurumba.
Halo Dr. Charles Mahera. Unaongea na Korumba, mtangazaji wa Global TV.
Ndio.
Kuna posti ambayo salama tu mheshimiwa, nikopo naomba ufafanuzi kidogo kutoka tume hapo.
Habari ya leo.
Kuna posti ya diwani wa Machame Magharibi Martine Munis la kusema kwamba uchaguzi usogezwe mbele kidogo kutokana na uwepo wa janga hili la corona. Je, utaratibu wa kanuni za uchaguzi ukoje? Hili linaweza likasababisha hilo litokee?
Sasa hayo ni mambo ambayo ni mapema mno kuongelea, na hayo ni mawazo yake. Sisi kama tume hatujafikiria kitu kama hicho, na kama hali hiyo ikitokea, maana yake tume itakaa itakuja kufikia mwafaka, lakini kwa sasa hayo ni mawazo yake, hatuna kitu kama hicho, it is too early.
Okay, na je, taratibu ni vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea uchaguzi ukaahirishwa kisheria?
Hiyo sasa nani watu wa sheria mpaka tukae, hatuhitaji hivyo vitu, tusianze kufikiria negativity, tusianze kufikiria mawazo hasi chanya, tusianze kufikiria mawazo hasi, tufikirie chanya. Au nyie mnaombea taifa ya kwamba corona isambae sana?
Hapana, kwa maelezo ya
Unajua corona tunaiombea kwa Mungu kwamba ipungue, iishe, mambo mengine yaendelee kama yalivyo. Kwa hiyo tusianze kufanya utabiri na utabiri wa kuombea mambo mabaya.
Yeye anadai kwamba kipindi kitakuwa kifupi cha watu kukutana kwa ajili ya kuweka mazingira ya kufanya siasa zao kuelekea kwenye uchaguzi huu. Ndio maana ameshauri kwamba uchaguzi ungesogezwa mbele. Wewe unalionaje hilo?
Hapana, yeye hayo ni mtizamo wake, lakini sisi tunakutana kwa mfano Jumatatu na wadau wa siasa kuongea nao wa vyama vya siasa ambao ni viongozi wa vyama vya siasa kitaifa. Kwa hiyo baada ya Jumatatu mtasikia pia.
Okay, tukushukuru sana mheshimiwa.
Kwa hiyo sisi
Okay, sawa. Mtazamaji wa Global TV, tuko tunaongea na Dr. Charles Mahela ambaye tumemuunganisha hapa kwa njia ya simu, naye ametoa ufafanuzi wake huu. Hofu yake naye ni hapo kwamba je, wewe umekuwa ni mtabiri, unaombea hili janga la corona liendelee kuwepo?
Hapana. Sisi tunaomba kwamba Mungu atuepushe na janga hili la corona. Lakini wakati tunamuomba Mungu atuepushe na janga hili, ni lazima na sisi sasa tujiongeze kwamba kama kuna kitu cha kuweza kufanya kama tahadhari, tuweze kuchukua tahadhari. Kwamba wewe ukiwa unaumwa leo unamuomba Mungu kwamba akuponye, lakini muda huo utaenda hospitalini. Sasa na sisi tunapomuomba Mungu kwamba atuepushe na hili janga kama Watanzania, ni lazima tuanze kuchukua tahadhari ya baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatuingiza hasara.
Lini unaenda mahakamani kufikisha hili? Tumeona dokta na tume na wadau wa siasa wanakaa, wa vyama vya siasa wanakaa Jumatatu. Wewe unaenda lini?
Hapa nilipo tayari nimeshajiandaa kwa ajili ya kwenda kuhakiki kesi ambayo mwanasheria wangu alikuwa anaiandaa. Kama imeshakamilika Jumatatu tuweze kuamkia mahakamani. Kama atakuwa ameshakamilisha mimi mahakamani Jumatatu nitaamkia mahakamani.
Matusi na dhihaka unazozipata kwenye mitandao ya kijamii bado hazijakukatisha tamaa?
Kama mwakilishi wa wananchi na kama mtu ninaelewa kitu ninachokifanya, siwezi nikazuiliwa na kelele. Kwamba ukiwa unatembea njiani leo ukawa unamfukuza kila mbwa anayekubwekea kwenye safari yako hautafika. Kwa hiyo mimi safari ya kwangu ya kuokoa afya za Watanzania, baadhi ya wachache ambao wasioelewa haziwezi kanizuia kwenda kwenye hiyo safari.
Okay, kwa hiyo wewe unaenda kukata rufaa huu uchaguzi uahirishwe hadi wakati gani?
Yaani hadi hali itakapotengamaa kuwa nzuri ndio muda ambao tutaweza kufanya uchaguzi.
Kwa ndani ya mwaka huu ikiisha hii corona hali ikatengamaa, uchaguzi unaendelea.
Kwa hali jinsi ilivyo tusiwaze mwaka huu. Nadhani tuanze kuwaza kuanzia miaka inayokuja.
Kwa maana ya miaka ipi, yani zaidi ya mwaka mmoja au nini?
Yaani mpaka hali itakapotengamaa, lakini kwa mwaka huu sioni dalili.
Kwa hiyo kwa mwaka 2020 unashauri uchaguzi usifanyike.
Ndio.
Na tume je, kama iko tayari na ina vifaa vya kuwezesha uchaguzi huu?
Tume iko tayari na ina vifaa, lakini kwamba kutokana na hali halisi jinsi hali ilivyo, sisi hatuwezi kukubali kwamba afya za Watanzania tuziweke rehani kwa ajili ya uchaguzi.
Umewataja vyama vya upinzani kama ni watu ambao wanakukatisha tamaa na kudhihaki kama sio kutokana kwenye mitandao ya kijamii. Je, chama chako na wanachama wako wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wao katika hili wapo upande gani?
Kama jinsi ulivyonihoji pale mwanzo kwenye swala la kinua mgongo na swala la kugombea, baadhi ya wana CCM na wenyewe hawapendi jambo la namna hiyo. Kwa wale ambao wana uroho, kuna baadhi ya wana CCM ambao na wenyewe wana uroho hivi, ambao walikuwa wanatamani kwamba wapate fedha za kinua mgongo, walikuwa wanatamani kwamba wagombee. Kuna watu ambao walishaanza kutoa rushwa tayari huko mitaani. Sasa wakihisi kwamba uchaguzi ukisogezwa, wale ambao walio hapa watajisahau. Kwa wanatamani na wenyewe kwamba ili jambo liunganike hapo hapo ili yale malengo yao yaweze kutimia. Lakini mimi kama mimi binafsi nasema kwamba afya za Watanzania ni muhimu kuliko uchaguzi.
Okay. Mimi nikushukuru sana Martine Munis kwa sana wakati wako mzuri sana ambao umetupatia hapa tukiwa tuko Machame Magharibi huku unapoishi wewe pamoja na wananchi wako. Mimi naitwa Korumba Lebabas ambaye nimekuunganisha wewe na Martine Munis, lakini pia na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Dr. Charles Mahera. Unaweza kuwa sehemu ya kipindi hichi pia au ya maongezi haya kwa kucomment hapo chini kistaarabu juu ya maamuzi ya mheshimiwa diwani. Lakini hayo ya kistaarabu, bana yale ya kumdhihaki anadai kwamba hayamkatishi tamaa. Kwa hiyo labda tungeacha, tungeongea, tunge comment tu kwa hisia ambazo zinahusiana na maslahi yetu mapana.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.